Hali gani mtazamaji wa Serengeti TV, karibu kwenye kipindi cha meza ya magazeti. Na meza ya magazeti leo utakuwa nami Adamu Mohamed, nitakusomea magazeti mbalimbali yaliyogongwa vichwa vya watu, na moja kwa moja nina mezani mwangu nina magazeti yafuatayo. Gazeti la kwanza ni gazeti la Majira, gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo na pia bila kusahau gazeti lako pendwa la michezo la Mwana Spoti. Moja kwa moja niende kuanza na gazeti la Majira. Gazeti la Majira nasema wenye chokochoko CCM matumbo joto. Ni kufuatia kauli ya katibu mkuu kuwaonya walioanza kutoa mapema wapo mkada wa wabunge. Wakongwe wa siasa washauri wachukuliwa hatua na kufukuzwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mwalimu mkuu atoa darasa wanaopotosha kuhusu chanjo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Daa yapigilia nyundo uvaaji wa barakoa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Samia, tunapitia sera sheria za biashara. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Jipatie nakala yako hii ya gazeti la Majira ili kuweza kupata habari kemkem ambazo kama hii ambayo Samia tunapitia sera na sheria za biashara ambayo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Moja kwa moja nikupeleke pia katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi nasema serikali yaanza ujenzi wa kilomita 535 za lami vijijini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Ukwepaji kodi mpya wa kutisha ni ule unaodaiwa kufanywa na kampuni za mafuta nchini, na EWURA yashusha rungu ya ikabidhi TRA. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti hili la Mwananchi, watu 20,000 wajitokeza kuwania ajira za EAC. Ni kule Arusha ambapo watu wanachama walioomba nafasi hizi wanasubiri mchujo wa watu 49 ambapo watu walioomba ni watu 20,000 za nchi wanachama. Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti la Mwananchi, upelelezi kesi ya Padri Kubaka sasa wakamilika. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Moja kwa moja nikupeleke pia katika gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari bwana, habari ipo kuu hapa inasema Majaliwa atoa maagizo mazito kwa ma-RC. Afanya nao mkutano kwa njia ya video na kuwataka kufuatilia miradi yote inayotekelezwa katika mikoa yao. Na pia watakiwa kuhakikisha fedha zinazotolewa na zinafanya kazi inayolingana na thamani ya fedha. Pia kuhusu umeme kufika Disemba 21 vijiji 1900 vilivyobaki viwe vimefikiwa na umeme. Asema serikali inataka ifikapo 2025 nchi nzima iwake taa. Hizo ni kikao alichofanya na ma-RC na huyu ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Rais Samia ataka ushirikiano na Oman kuimarishwa zaidi. Aagiza tume ya pamoja ya Tanzania na Oman kukutana katika, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Sabaya akutwa na kesi ya kujibu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Abiria wasiovaa barakoa da kushushwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Pia moja kwa moja nikupeleke katika gazeti la Nipashe lenyewe lasema aliyefungua kesi tozo ya miamala aitwa uhamiaji. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe.
Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti la Nipashe, mashahidi na vielelezo dhidi ya Mbowe kujulikana leo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Watanzania 1,100,400 wapata chanjo dhidi ya corona. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine iliyojitokeza, vituo 26 vya mafuta vyafungiwa kwa madai ya uchakachuaji. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na moja kwa moja nikupeleke katika gazeti la Habari Leo. Serikali yatangaza chanjo kwa wote. Dozi zaidi kuletwa mwezi huu na mwezi ujao, yasema mifumo ya afya haijazidiwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti hili la Habari Leo ni Dr. Mwinyi, sensa muhimu kwa maendeleo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Sabaya na wenzake kuanza kujitetea leo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Sheria zapitiwa kuvuta biashara na uwekezaji. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja nikupeleke katika gazeti pendwa la Mwanaspoti. Juma atuliza mzuka Yanga. Juma atuliza mzuka Yanga. Kipa mpya aichokoza Simba. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti hili la Mwanaspoti, sasa ni mkao wa kazi kazi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine iliyojitokeza, Simba na Yanga, Azam leo ni leo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine iliyojitokeza katika gazeti lako pendwa la Mwanaspoti, moto utawaka, beki huyo na wenzake wapya waliosajiliwa watauwasha moto kambini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na kufikia hapo niseme sina la ziada, na ulikuwa nami Adam Mohamed. Nikusihi tu ufikapo hapo YouTube usisahau kulike, kushare, hata pia kusubscribe na comment katika channel yetu ya YouTube ambayo ni Serengeti TV. Yangu majina ni mimi Adam Mohamed.